Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, leo hii uko na mtangazaji wako Hadija Idi Omari. Ukiniita beki katili unakuwa hujakosea, maana nakuwa sina masihara wala huruma niingiapo dimbani. Namba 4 na namba 5 ndo nafasi yangu. Falsafa yangu ni moja, upite wewe mpira ubaki, ubaki wewe mpira upite. Tukielekea katika mechi za robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, mojawapo ni Yanga dhidi ya Mamelodi, na leo hii tuko na Mzinga Killer Finest, mchambuzi na mtangazaji wa Azam Media, Bwana Ghalib, karibu.
Asante sana, asante sana, asante sana, nimekaribia.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi kuhusu swaumu au?
Somo ipo, labda nikuulize wewe, maana nyinyi hamfungagi zote 30.
Ah, sio kweli.
Huwaga mnalipiaga.
Hamna, ikitokea mashallah unafunga yote 30.
Kumbe inatokeaga? Basi inakuwa una shida.
Inatokea eh. Hamna, kitu cha kawaida. Killer Finest.
Naam.
Tukielekea katika mechi za robo fainali ligi mabingwa, Yanga dhidi ya Mamelodi.
Yeah.
Yanga itumie mbinu gani ili kuweza kumshinda mpinzani wake akiwepo hapa na hata akimfuata kwao?
Kikawaida hiyo mechi ni ngumu kwanza. Kabla ya kujua atumie mipango gani, hiyo mechi ni ngumu.
Kwa nini ni ngumu?
Ni ngumu sana kwa sababu of course kwa sababu ya ukubwa wake. Yaani simply kwa sababu ya ukubwa wake. Ukubwa wa Mamelodi upo katika ligi ya ndani, PSL, ligi ya Afrika Kusini, ndio klabu yenye mafanikio zaidi kwenye ligi ya Afrika Kusini. Lakini ukubwa wake pia ameupesti katika michuano ya kimataifa. Huku sio greatest of all time, yani sio timu bora ya muda wote, ila ni timu hatari kwa wakati huu. Namba yake ya kushinda michezo mingi inathibitisha juu ya ubora huo ambao nauzungumzia. Ukienda katika mikakati, mipango na namna ambavyo wanacheza uwanjani, unaona kabisa kwamba wale ni favorites wa kubeba ubingwa.
Kabisa.
Leo Yanga target ilikuwa ni kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Mamelodi target ni kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika.
Wa Afrika.
Yes. Kwa hiyo mpaka hapo inakuonyesha timu zenye target mbili zimekutana. Lakini hii ni football. Mamelodi wana timu nzuri kama ilivyo pia kwa upande wa Young Africans.
Kabisa.
Lakini Mamelodi wanatishia kwa sasa hivi. But ukija kupima upande wa pili, lazima tuheshimu mpira.
Kwa nini tuheshimu mpira?
Yes, kuheshimu mpira kwa sababu how many times tumeona klabu namba moja favorite uwanjani na ikashindwa kuondoka na matokeo dhidi ya mpinzani ambaye tulimuona kama underdog? Ni mara nyingi sana, sio?
Kabisa.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Yanga anatakiwa kuwa nacho ni kumheshimu Mamelodi Sundowns, kujua kwamba tunacheza na mpinzani mkubwa, tunacheza na mpinzani bora, tunacheza na mpinzani ambaye hatujawahi kucheza naye. Yaani hawa wachezaji wa Yanga sasa hivi wakiwa Yanga hawajawahi kucheza naye Mamelodi Sundowns. Imetokea mmoja mmoja akakutana naye Mamelodi akiwa kwenye timu yake tofauti.
Timu nyingine.
Yes, kwa mfano Max kacheza na Mamelodi akiwa na Manyema. Khalid Aucho amecheza na Mamelodi akiwa na Baroka Afrika Kusini huko, sio? Lakini wakiwa Yanga kwa umoja hawajawahi kucheza na Mamelodi ukiacha historia mwaka 2001.
Je, hao waliocheza na Mamelodi hawawezi kuwatetemesha Mamelodi kwa muda mfupi waliokutana nao katika mechi hii inayokuja?
Yanga kama timu inaweza kutetemesha Mamelodi, lakini sio mchezaji mmoja mmoja.
Kabisa.
Yaani sio experience ambayo Max alipata akiwa na Manyema kucheza na Mamelodi ndio hiyo inatosha. Hapana, kwa sababu hata hivyo walipoteza katika hizo mechi zao. Hata Khalid wakati anacheza South Africa na Mamelodi pia naye alipoteza katika mechi yake. Kwa mantiki hiyo sasa, Yanga watakuwa na discipline ya kumheshimu Mamelodi Sundowns kwamba ndio timu namba moja uwanjani, namna ya kumzuia Mamelodi umjue kwanza anacheza vipi. Strength mojawapo kubwa ya Mamelodi ni kasi. Na hii ni South African football. Wanakimbia sana uwanjani. Kwa mazingira ya Kitanzania, kwa mpira wa Kitanzania, timu ambayo inafanana na mahadhi ya Afrika Kusini kwa maana ya kucheza mpira wa kasi ni Young Africans. Maana yake Young Africans wana nafasi ya kuonesha hiki ambacho wako nacho kwa udogo kukipeleka kwa ukubwa. Wakimbie sana, wamzidi mpinzani katika work rate ya uwanjani, sio?
Kabisa.
Kwa mantiki hiyo sasa, Kama wataamua kwenda katika hizo mbinu vizuri, kwa maana ya kukimbia zaidi ya mpinzani ambavyo wanakimbia uwanjani, lakini pia kuonesha namna gani ambavyo wanatengeneza mipango kutengeneza nafasi katika zoni mpinzani, kwa sababu naamini mechi ya hapa ndio mechi ya Young Africans at least kufanya kitu. Ni mechi ya hapa na sio mechi ya Afrika Kusini. Afrika Kusini story huenda ikawa tofauti. Kwa mantikio sasa, naamini kuwa Yanga wana some element ya kuweza kumzuia Mamelodi, lakini Mamelodi Sundowns ni mpinzani mgumu ambaye ana wastani bora wa kushinda mechi zake za Champions League, iwe za nyumbani iwe za ugenini pia. Kimsingi ni hizo discipline, nidhamu ambayo watakuwa nayo uwanjani, na hasa kwenye kuzuia Mamelodi wasiwe na kasi kwenda katika lango lao. Ili kuzuia wasiwe na kasi, manake Yanga kwanza wana wachezaji ambao wana kasi nzuri sana, mawinga wao, na mtaji wa Young Africans kwa miaka na miaka imekuwa ni wingers. Kwa hiyo kucheza nyuma ya walinzi hususan wa pembeni, Khuliso Mudau, Butwali ni mawinga, ni mafullback ambao wanapenda ku overlap, kusogea juu katika zone ya wapinzani. Namna gani mnategea mipango, mnawategea mitego ya kwenda kukaa nyuma ya hawa mawinga, nyuma ya hawa fullbacks, ili mradi muweze kutumia nafasi kipindi ambacho atapoteza mpira, kipindi ambacho Yanga atakuwa ameblock mpira. Kwa mantiki hiyo, kama watazingatia, kama watakuwa bora katika kujua Mamelodi muda gani anakuja na mafullback wake muda gani ana overlap na namna gani kwa beat nyuma yao, kwa sababu hakuna mpinzani ambaye afungiki, hakuna mpinzani mgumu kuliko wote. That's why hawa Mamelodi tunaiona kama timu tishio, but mara ya mwisho kuchukua Champions League ilikuwa 2016. Wameshatoka robo, wameshatoka group stage, wameshatoka quarter, I mean nusu finali, lakini haimaanishi kwamba ni timu ya kuibeza, ila mara kadhaa wameshawahi kufeli kwenye mission na shughuli zao zikaishia hapo.
Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, natumai mmeweza kupata madini, mmeweza kupata mwelekeo, mmeweza kupata falsafa kutoka kwa Killer Finest kuhusiana na mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi. Mimi ni nani niongeze maneno? Mimi ni nani niongeze msemo? Ni mimi mtangazaji wako Hadija Idi Omari. Usisahau ku-comment na ku-like. Ndugu Killer Finest, asante sana na nashukuru sana kwa mahojiano haya.
Naam. Shukrani sana.
Natumai tutakutana tena siku nyingine.
Asante sana Bi Hadija.
Haya, amin inshallah.
Shukrani.
Bye bye.
Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani, kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @MwembeYanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.